Ah. Usi nilimwacha kule. Sasa amewezaje kufika kabla yangu? Na pia amejuaje kama huyu ndo mwalimu aliotakiwa kuonana naye? Wewe Chokola. Njoo hapa. Leo asubuhi nikwambiaje? Nilikwambia nisubiri pale getini. Kuna mwanafunzi mwenzangu naenda kumfuata tuondoke wote shule. Sasa mbona umeondoka peke yako? Na nani alikupa ruhusa uondoke?
Lakini hata hivyo niliona kimya, ndio maana nikaamua niondoke.
Uliona kimya? Yaani alikupa ruhusa kuondoka ni nani? Na amewezaje kufika shule kabla yangu?
Niliomba lifti.
Ah? Sasa hivi shaanza kuomba lift mdogo wangu. Mjini hapa. Huku sio kama huko ulikuwa unaishi huko na chokola wenzako juu. Utauponza. Hivi nadhani ningekuta tatizo. Mimi ningemwambia nini baba? Na unajua tangu uje wewe tu. Sasa hivi baba anipendi. Ananichukia. Anakupenda wewe tu. Sasa sikia. Kuanzia leo nikikwambia chochote fanya kama nilivyosema. Umesikia?
Sawa.
Hii? Yaani mimi naongea unaondoka. Kwa hiyo ndio mtoto mwenye nyumba sasa hivi. Unaanza kunipanda kichwani. Sasa ngoja. Yaani wewe dogo, siku zako za kuishi mndani zinahesabika. Siku nitakuchukua nikuteke kwenye kiroba kama paka nikutupe huko mabondeni. Yaani sijui kipoje, mimi kinaniuzi. Kwanza si nikakitete tofali la kichwa kafe kwanza ni ah! Baba kaniletea mikoso ndani wewe acha tu. Na ila dada yako ipo jikoni. Ngoja. Nitakukomesha.
Nurati, naomba nieleze vizuri. Imekuwaje pesa zote zimehamishwa kwenye akaunti yangu na zimerudi tena katika akaunti ya ofisi, tena bila taarifa yangu mimi?
Nini? Pesa zote zimerudishwa kwenye akaunti ya kampuni? Nyinyi msinifanye mimi mtoto mdogo. Hiyo michezo mnaonichezea naijua vizuri tu. Yaani nilikubali kuweka kazi yangu hatarini ili kushirikiana na nyinyi kwenye huu wizi. Alafu sasa hivi nataka mnizunguke, pesa hizi mgawane wenyewe. Nadhani nyinyi hamnijui vizuri. Mimi sijawahi kudhulumiwa hata 50 niliyoitafuta kwa jasho langu mwenyewe. Yaani sasa hivi tunapambana wote ili tutoke kwenye huu maskini wa mishahara laki mbili laki mbili. Alafu sasa hivi mnataka tuzungukane. Jamani, kwa amani tu naombeni fungu langu.
Mchuchu, kwa kilichotokea leo ofisini, nisingechukua uamuzi wa kurudisha zile pesa. Sasa hivi wote tungekuwa tunaongelea tukiwa jela.
Chuchu, kuanzia leo Nurati sio tena mfanyakazi wangu. Kwa hiyo naomba uende ukachukue mafaili yote kwake.
Sawa boss. Lakini kwani kuna nini kimetokea?
Nurati ndio aliiba pesa za kampuni na akahamisha kwenye akaunti ya mpenzi wake ambayo inaitwa Simon Wambura. Kwa hiyo Simon Wambura hakuwa Abduli, bali alikuwa mpenzi wake Nurati. Lakini hata hivyo nimefanikiwa kurudisha pesa zote kwenye akaunti ya kampuni.
Ah. Basi sawa boss, nimekuelewa.
Wewe, imekuwaje mpaka bosi wenu amejua haya yote?
Ni Abduli. Yeye ndio amemwambia kila kitu bosi. Na cha ajabu alikuwa anajua password ya simu yangu. Sijui kwa nini amejua hayo yote.
Kwani huyu Abduli ni nani? Kwa sababu toka mwanzo amekuwa akiharibu mipango yetu. Mbaya zaidi, tulimfanyia mpango akafukuzwa kazi. Ila kwa sasa amerudi kazini na bado anaendelea kuharibu mipango yetu.
Kwa sababu bado mimi nipo kazini, inabidi tumtengenezee kashfa ambayo hataweza kuikwepa na itamuondoa pale kazini moja kwa moja.
Mimi ninawaza inabidi safari hii pesa zihamishwe katika akaunti ya Abduli. Na imani kabisa pindi watakapofahamu hiyo, watajua kwamba Abduli ndo aliiba pesa na hatakuwa na ujanja wowote, atafukuzwa moja kwa moja.
Wewe chokola, alokupa ruhusa kuchukua laptop yangu ni nani? Hivyo nafikiria ni kama makopo ulikuwa unachezea huko. Hii ni milioni 1. Kwa hiyo ukiharibu hapa hauna uwezo wa kunilipa. Yaani hata mjichange ukoo wenu wote wa machokola. Vibabu, vitukuu, vijukuu, vibibi. Hamwezi hata mkapata 30,000 pamoja. Sasa ukiharibu unaweza ukalipa hiyo. Tena nizoee kote, sio nakuja kunizoea kwenye laptop yangu. Sasa wale wako nikukuta nabonyeza hii laptop. Na ndio mimi nitakapokubonyeza kama laptop. Yaani nitakubonya bonya wewe. Sasa sikia. Nguo zangu za shule hapa ni chafu. Kwa hiyo kanifulie. Na zitakate kama zimetoka kwa dobi. Na ukimaliza hapo uanue ukanipigie pasi. Sasa wale wako nikuta hujafanya hivyo vitu. Shika.
Akufulie? Yaani unampa Kasongo nguo zako za shule akufulie, muda unafanya nini? Au umekatika mikono au una matatizo gani?
Amna, nilipewa homework na mwalimu nifanye. Kwa nikaona nimpe wewe anisaidie kunifulia hapa afu mimi niende nikafanye homework.
Sasa homework hizi na mahusiano gani na wewe kufua? Si ungeenda nje ufue mara moja urudi kufanya homework. Kwani kabla wewe Kasongo hajaja ulikuwa anakufulia nani hapa ndani? Hiyo si shati tu na suruali. Au ni jezi za mpira hizo sema unatufulia timu nzima sasa. Sasa wale wako kuanzia leo nijisikie siku nyingine yoyote eti unampa Kasongo nguo zako za shule akufulie. Mpuuze.
Mimi ninawaza inabidi safari hii pesa zihamishwe katika akaunti ya Abduli. Na imani kabisa pindi watakapofahamu hiyo, watajua kwamba Abduli ndo aliiba pesa na hatakuwa na ujanja wowote, atafukuzwa moja kwa moja.
Na wewe Kasongo, wale wako nisikie mpumbavu amekupa nguo zako za shule na umekubali kumfulia. Usikubali, sawa?
Sawa.
Sasa natoka. Huku nyuma wewe kaidi hizo nguo zako za shule umpe Kasongo akufulie. Alafu nirudi aniambie kuwa umempa nguo akufulie. Nitakukanyaga wewe. Mpuuze.
Umeona sasa wewe chokola? Yote umeataka wewe. Babangu ananifokea, anikolomea kwa sababu yako wewe. Kabla hujaja wewe kwenye nyumba nilikuwa naishi kwa amani tu. Babangu ananipenda, akirudi kazini analetea zawadi. Lakini unaona sasa hivi aniletee zawadi, anikolomea, anifokea kwa sababu yako wewe. Yaani ndio maana nakwambia kila siku nitakuchukua siku nikutee kwenye kiroba kama paka nikutupe mabondeni huko. Yaani mimi unaniuzi wewe. Sio nikutee tofauti la kichwa. Au nikupige na laptop sasa hivi. Sema milioni 1. Una bahati. Nipe nguo zangu.
Mume wangu, inatosha, tumwachie mtoto.
Mwachie mtoto? We mtu anakata matonge kama matofali afu unasema mtoto? Badala mwanao mwambie niachie mimi, yeye ndo nimwachie? Haiko kitu hakiwezekani. Nyie mmepanga kuniua nini? Mtu anakula kama katoka kwenye maandamano afu unasema nimwachie mtoto? Huu nipo naye bampa tu bampa.
Mume wangu, mbona unakosa mapenzi kwa mtoto? Eh? Au unataka mpaka mtoto akuchukie? Unaambia mtoto ni malaika.
Huyu malaika shetani. Mtu anakata matonge kama katapila anachonga barabara, afu unasema mtoto. Sisi matonge yetu 10, yeye tonge lake moja. Afu nataka nimwachie chakula. Aso bure. Nyie mtakuwa mna yenu. Na mimi nimesanuka huu mtego. Mnataka kuniua njaa. Kwa taarifa yenu mmenikosa, nimesanuka. Kwanza yeye ashashiba, hiki cha kwangu.
Unaona sasa mpaka namweza mtoto. Mbona kubwa unakushinda wewe? Mtu mzima ovyo hivyo nini sasa? Mtu ukiwa mkubwa unatakiwa ujishikilie, au mtu mzima je au wewe? Muone kwanza mkofia yake wewe. Aya, mpe mtoto chakula hivyo.
Nini? Na akitaka nimpige gumi la shingo, hasogee hapa aone. Na nitamtanguliza hela. Ndio maana mtoto ananepeana kama kiboko. Anakula kama katoka kwenye mfungo. Sasa hapa agusi kitu.
Ah? Kwa hiyo unamnyima mwanangu chakula sio eh?
Sio kumnyima tu. Na akitaka kufa aguse.
Ah, sawa tutaona. Mwanangu, shika ikanue maandazi. Nunua na juisi.
Huku uchije utaata njala.
Si upoje? Kama mtoto vile, kumbe jitu zima. Ona kwanza.
Kwa hiyo unaniona mimi tu, hujamwona mwanao. Mwanao si mtu mzima. Au ndio nyani aone kundule? Kwanza sitogombanishe mpenzi wangu. Najua hujashiba. Subiri nikulishe.
Hem, kwenda kunitokea hapa.
Unasusa. Ukisusa wenzeo twala. Tamu hiyo. Balaa.
Wale waliopanga mpango wa wewe kufukuzwa kazi mwanzo wamepanga mpango mwingine tena. Na huu mpango waliopanga safari hii ni hatari zaidi, kwa sababu endapo ukifanikiwa hautokuwa na uwezo wa kujitetea tena. Wamepanga wahamishe pesa za kampuni kwenye akaunti yako, na hapo hautakuwa na uwezo wa kujitetea tena, kwa sababu itaonekana ni kweli umeiba hizo pesa. Na najua utajiuliza atawezaje kufanikisha hilo na ilhali amefukuzwa kazi. Ila usichokijua, kati yao kuna mmoja bado yupo kazini, na huyo ndo atakayetumika kufanikisha hili. Hivyo inabidi uchukue hatua za mapema kabla mambo hayajaharibika. Nulhat, mara ya kwanza ulinusurika kwenda jela, lakini nasikitika, huu mpango mnaopanga sasa hivi, wewe pamoja na hawa wapumbavu wenzio wote mtaenda kuwezea jela.
Ni mipango gani? Mbona sikuelewi? Yaani unanivuruga na leo nishachanganyikiwa.
Najua unanielewa vizuri sana, na hata hivyo sijakupigia simu kwa ajili ya kukwambia muache, ila nataka muendelee. Na hata hivyo nina ushahidi wote wa mpango mlioupanga, na hapa ninachokisubiri nimkamilishe tu mpango wenu wa kuhamisha pesa za kampuni kwenye akaunti yangu ili nikamilishe ushahidi wangu. Kwa heri.
Hello? Kwani huyu anawezaje kujua vitu vyote hivi?
Lakini kwani ni nani huyu ambaye ananitumia hizi barua? Najua unanielewa vizuri sana, na hata hivyo sijakupigia simu kwa ajili ya kukwambia muache, ila nataka muendelee. Na hata hivyo nina ushahidi wote wa mpango mlioupanga, na hapa ninachokisubiri ni mkamilishe tu mpango wenu wa kuhamisha pesa za kampuni kwenye akaunti yangu ili nikamilishe ushahidi wangu. Kwaheri.
Hivi anawezaje kupata hizi taarifa? Au kuna mtu miongoni mwetu anatusaliti?
He? Nini? Unataka kusemaje yani? Mimi ndo msaliti au?
Hapana, ila anajaribu kuwaza tu. Anawezaje kupata taarifa zote za mipango tunayoipanga kama hakuna msaliti kati yetu?
Hivi nyie kwa akili yenu, mimi naweza kufanya pumbavu kama huo? Yaani tumepanga mpango vizuri wa kuiba pesa za kampuni na tumezipata. Alafu tena sasa hivi nikapange mpango wa kuzirudisha hizo pesa. Sasa mimi si nitakuwa ni chizi? Sema hata hivyo sio haja kufanya kazi na watu ambao hatuaminiani. Hivyo basi naomba tuishie hapa.
Hapana Mchuchu. Mimi nakuamini sana tu kwa sababu hata hivyo wewe ndio mwanzilishi wa hili jambo. Hivyo sidhani kama unaweza kwenda kinyume na mpango wako.
Hata hivyo sijasema kwamba wewe ni msaliti, na wala sijamaanisha kwamba miongoni mwetu sisi kuna mtu anatusaliti, ila tunajaribu kuwaza anawezaje kupata hizi taarifa aliyekuwa wakati sisi tunaipanga yeye hayupo. Taarifa anatoa wapi? Kwa sababu hata mwanzo alifahamu mpaka password za Nurat, aliyekuwa mimi mpenzi wake mwenyewe sizifahamu.
Basi sawa, kwa sababu bado mimi nipo kazini, wacha nitengenezwe karibu naye ili niweze kumchunguza na nijue wapi anapopata taarifa.
Mbalamadi, nakuomba usivae hivyo viatu.
Hii? Wewe chizi nini? Yaani viatu vyangu unanipangia nivae usivae? Alafu leo unaanza kunizoea. Unataka makonzi? Kwanza alikupa ruhusa kuongea na mimi ni nani? Unadhani mimi ni chokola kama wewe? Kama unataka tu kuongea nao, kaongea na machokola zako huko na sio mimi. Mimi nitakubeba kwenye kiroba kama paka nitakutupa mabondeni. Sitaki mazoea na machokola kabisa.
Lakini mimi nimekwambia kwa sababu viatu vikikaa ndani muda mrefu vinaingiwa na wadudu. Kwa hiyo ni vyema ukavikunguta ndio vivae.
Viatu vikikaa sana vinaingia wadudu au viatu vya machokola huko majalalani. Hivi viatu vinakaa ndani dogo. Havikai nje kama viatu vyenu vya machokola. Alafu viatu unajua nimenunua shilingi ngapi? Au shobo? Kwanza una lolote, una force tu shobo na mimi yani. Mimi sitaki shobo na wewe. Yaani bora ngapige sio na ng'ombe kuliko kuongea na wewe. Chizi wewe. Unacheka nini? Wadogo na washwe. Utalia sasa hivi. Wewe ningeneka.
Haribika. Naganda. Hapo. Unasema naganda? Hapo.
Dajo, yule mwanao alipata matatizo.
Alipata matatizo kivipi?
Sielewi mambo yake.
Wewe hujui huyo anamaanisha nini? Yaani anamaanisha ile toto lako taira au zombi.
Afu wewe achana na mimi, usinivuruge, sawa?
Dajoa, hivi unajua mwanao ni mtu mzima? Kwa sasa hivi angekuwa na chumba chake amepanga na majukumu yake. Lakini unaona michezo anaicheza kama mtoto.
Bora uongee kiazi, mimi muogo na mzizi. Hata kwa mambo mengi bure hapo.
Yaani watu wenye umri kama ule pale sasa hivi wanajitegemea, wana kazi zao na familia juu. Yaani ule pale sasa hivi angekuwa labda ana watoto, ana mke, anamhudumia. Lakini unaona michezo anaicheza pale. Yaani kama mtoto mdogo. Ndio maana nakuuliza labda alipata matatizo, akawa chizi.
Sikia nikwambie. Fuata kichokuleta hapa kwangu. Sawa? Kama umeona umeshindwa kuongea, nyanyuka uondoke. Mwanangu kaja kwako. Anahusiana na nini? Eh? Kaja kwako. Umeshindwa kuongea mama, nyanyua miguu yako kwenu. Usinichanganye saa hizi.
Lakini Dajoa, mimi ukweli ndio nishakwambia. Na wewe Misondo, acha kucheza michezo ya kitoto. Wewe ni mtu mzima. Kama mama yako akwambii, mimi nakwambia. Fanya kazi, wewe ni mtu mzima.
Umeona umenilizia mwanangu we? Sasa nakwambia nyanyuka uondoke. Nyanyuka uondoke.
Mke wangu Joa, mimi nilikwambia ule mtoto anakwepa majukumu, yule ashakuwa unene kama bobokoboko. Wewe yule unamuendekeza. Mimi nikiongea utasema oh, wewe mme wangu Nyaningwengo mpendi mtoto. Si sio toto. Lihamisha hapa likapange hela, alafu utaliona lile. Litapungua dakika sifuri. Yaani hapa tafukuza wageni kila siku kwa ajili lile toto lako. Lile zombi halieleweki, hali kati patipa. Yaani kule sijui kwambia lugha gani mpenzi wangu Joa. Shauri yako.
Alafu wewe nikija hapo
We, huku uchija utaata ndala.
Da, ongera jamani, nimefurahi sana kusikia umerudishwa kazini. Yaani kusema kweli, leo iliniuma sana kusikia umefukuzwa kazi. Ila ndio hivyo, Mungu sio Asumani, umerudishwa kazini. Ongera lakini.
Nashukuru sana. Hata hivyo ni kama Mungu tu. Mimi mwenyewe sikutegemea.
Ila duniani kuna watu wabaya jamani, na ukiwaona hata huwezi kuwadhania. Hivi Nurhati wa kufanya hivi kweli?
Ndio hivyo bwana. Unajua duniani tumeumbwa tofauti tofauti. Kwa hiyo hata roho, kila mtu ana roho yake. Ila kikubwa tu nashukuru Mungu nimerudi kazini. Haya mengine namwachia mwenyewe tu.
Yaani pesa ameiba yeye, amekusingizia wewe na umefukuzwa kazi, na bado nafsi yake ina amani kabisa? Hapana jamani, kwa kweli mimi siwezi. Mimi nisingeweza. Yaani nimetokea kumchukia yule dada. Yaani kama laiti ningekuwa na mimba, basi ningemzaa. Alafu hivi ulijuaje kama yeye ndo ameiba zile hela? Maana kwa jinsi ambavyo anajifanya mtakatifu.
Wala hata huwezi kumdhania kama yeye ndo anaweza kawa amezichukua.
Kaka, nakuomba mara moja.
Hamna shida, nenda tu kamsikilize.
Vipi?
Kuna hii karatasi nimekuta hapo chini, sijui ya kwako.
Sio kila kitu unatakiwa uweke wazi. Kuna vitu vingine unatakiwa uvifanye siri.